Vibweka, vichekesho na vistori vya kuchagiza
I'm so excited, very excited, like for real, I love Ambwene.
zikimiminwa na komenti fupi fupi. Hili ni KABLASHA, yani the folder. Anko Jimmy na Samsa Sali ndani ya KABLASHA utapata udambwi udambwi wa social media,
Wamama oye, muko nyumbani.
Oye.
Nini wakina mama?
Tumewaitikia kwa niaba yao.
Tumewaitikia kwa niaba yao.
habari na matukio kede kede. Hapa hakipiti kitu, hatuachi kitu, tunakombeleza masalia yote na kuyaweka kwenye KABLASHA aka the folder.
Anyways, karibu kwenye KABLASHA. Kama kawaida yetu tunakuaga watu wawili hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wewe tu ambaye unatufuatilia kila iitwapo Jumatano na Ijumaa. Niseme tu imekuwa ni siku njema yenye kipekee, lakini kabla ya kwenda mbali, Samuel, niombe uweze kusoma message za hivi leo tarehe ngapi kwanza?
Leo ni tarehe 14.
Mwezi wa 6 eh?
Yes.
Soma message kwanza alafu tuweze kuendelea mbele.
Leo ni tarehe 15.
14 bwana.
Okay.
Hii hapa. 14. Au sio?
Kwa mtu namdai kwanza nipo.
Ayo. Unafikiria madeni saa hizi. Hivi kuna mtu kuna yani ni kwanza mpendwa ama ni mtu wa kawaida?
Namdai. Mimi sina tofauti na kama namdai mpendo kutoka wote ni kundi moja tunawadai.
Unawadai.
Namna ya kuwadai ni ile ile.
Ile ile. Yaani nataka nijue kwa sababu kuna namna ya kumdai mpendwa na kuna namna ya
Hapo ndo utakuwa upate lako. Wote nawadai katika namna ile ile. Awe mpendwa au apendwi, au anapenda apendi. Kwa hiyo ninapokukopesha sikukopesha kama mpendwa, nakukopesha kama mtu mwenye shida. Kwa hiyo nataka nikudai kama mtu ambaye nilikukopesha.
hivi kuna aina za kudai watu, kuna kukopesha.
Yes.
Kwa mfano umemkopesha baba askofu, unamdaije?
Namkumbusha baba askofu hela yangu.
Hivyo kirahisi kabisa unakwenda baba askofu hela yangu.
Hivyo sio rahisi. Unajua kumwambia baba askofu hela yangu sio kitu rahisi. Sasa utamwambia baba askofu, nilikuwa nakusalimia.
Umeona alivyojiandaa? Umeona alivyojiandaa?
Hiyo ni mtu mwingine, nakwambia mtu mwingine ambaye anasema nakwambia sio kitu rahisi. Mtu mwingine atakwambia baba askofu nilikuwa nakusalimia.
Okay. Sawa.
Kama utakuwa vizuri unikumbuke. Lakini mimi sasa ahadi nakwambia tumsifu Yesu Kristo, Bwana asifiwe, shikamoo.
Milele amina. Amina. Maraba.
Shikamoo baba.
Maraba.
Leo tarehe 15 au leo tarehe 14, ahadi ni deni.
Sawa. Sawa.
Kati ya vitu vinavyofanya kwa baba askofu ni uaminifu. Hela yangu.
Wewe sasari wewe. Subutu yake.
Kweli na mimi wanapataga, mimi napataga, huwa napataga.
Subutu yake.
Mimi ombea vitu vyote vya biashara sio kama nakudai. Yaani sitokee kama nakudai.
Kosa la
Yaani mimi utanilipa tarehe hiyo au tarehe kabla.
Tarehe hiyo?
Kwa sababu siku tatu kabla tutatengeneza kabisa post.
Post tena?
Countdown.
Count down.
3 days left.
Left.
Imebakia kama 2 days left.
2 days left.
Naambia 1 day.
Remind.
Alafu nakusubiria sasa. Nakuja na message. Ya kwanza nzuri tu.
Ya kwanza nzuri.
Za asubuhi. Najua siku ina masaa 24. Napenda kujua ni saa ngapi utanitumia mzigo wangu. Ili niendelee kuwa na amani, nisikusumbue sumbue.
Nisikusumbue sumbue.
Sasa akijibu, asipojibu sasa.
Sawa. Hivi wale wadai wa suku unafanyaje?
Sijakuwa na muda wa sugu.
Mwanangu una raha wewe.
Sijakuwa na muda wa sugu. Kwa sababu nina vitu vitatu ambavyo ndo mimi ni mkopaji mzuri, lakini mimi nina silaha kubwa tatu ambazo huwa nazitumia.
Maisha yako mepesi sana. Au nawe ni mkopaji mzuri. Okay, sawa. Sawa.
Moja, naweza kusema kipindi kizima cha KABLASHA nikawa na kuongelea ambavyo umenidhulumu hela yangu.
Kwa hiyo namna ambavyo unadisia story kumbe kuna mtu kabisa.
Hiyo ni silaha ambayo naitumia kama mimi nina vipindi Chomoza Jumapili, KABLASHA au 360 au Pa Breakfast.
Vingi. Sawa.
Nitakuta tu kwa jina lako kwamba kuna mtu ninamdai James Tem.
Hii sasa mbona mfano unatolea kwangu?
Yaani si natoa mfano niko hewani hapo.
Sawa.
Sasa huyu bwana kesho anazungushaga. Alafu sasa asubuhi mtu ambaye familia yake, ana watoto, ana ndugu na jamaa. Hiyo sehemu ya kwanza. Mbinu ya pili ambayo naitumiaga Arabi.
Arabi.
Naenda polisi.
Sam wewe mpendwa, lakini
Kwa hiyo
mpendwa hapana, yani kuna vitu Sam ukienda polisi.
yani wewe nakusaidia wewe endelee kuwa mpendwa. Yaani nakusaidia wewe kutokuwa muongo, kutokudhulumu watu.
No, yani Sam kuna vitu ukisema unaenda polisi kwa sisi watu ambao ni wapendwa unakuwa unakosea.
Ni yako ili usiende polisi lipa. Kwani ugomvi uko wapi?
Sasa kwa nini wewe kwani sio mpendwa?
Mimi nakusaidia wewe kuendelea kuwa mpendwa. Mimi si mpendwa.
Sasa kwa nini tufike mpaka polisi?
Hivi Biblia hapo imesema tudaiane nani bila polisi? Wapi aliposema tudaiane bila polisi? Nionyeshe.
Yaani unajua naangalia Sam, naangalia picha yako na kuangalia ulivyo. Alafu unamdai mtu unampeleka polisi.
Njia nyepesi ya kukusaidia tusiharibu urafiki wetu, usinikope. Na unilipe kwa wakati.
Sam, lakini kuna wakati una shida unatakiwa.
Unilipe kwa wakati. Mimi afadhali mtu aniambie bana, kiukweli tarehe 15 sitaweza. Kuna dharura imetokea hapa, nitaweza tarehe 20.
Imefika tarehe 20 Sam nikapata tena tatizo, ni binadamu.
Nakupa mara hizi tatu. Yaani mara kwanza 15 ilishindikana. Tarehe 20 ilishindikana. Unaniambia tarehe 30 labda.
Wewe kanisani kwenu ni kiongozi.
Mimi ni kiongozi mkubwa tu.
Utakuja kupelekwa kwenye baraza la wazee wewe.
Alafu ndo katika vitu siogopi hilo ni kimoja hapo. So kuna kiongozi mmoja baza wazee pia anamdai mpaka leo anazungusha.
Aiti baraza la wazee mpaka hivi.
Kuna mzee mmoja anamdai.
Wanakuzungusha. Anyway, hizo zilikuwa ni chai tu tumeanza ndugu yangu. Karibu sana.
Nikusomee message?
Naomba nisomee message.
Nitakusaidia nisomee message. Nikusomee message.
Alafu hili neno hili mara ya pili na kusikia unalisema massage kwenye chokoni KABLASHA. Kuna kipindi fulani tulisema tena massage massage ukasema.
Tutaongea kuna mtu aliyeokoka vizuri mpendwa anaweza kufanya za massage.
Anaweza kuwafanyia tu massage mpendwa mzuri kabisa.
Kwa kufanya. Ndio. Ndio.
Kabisa ameokoka anajua kufanya massage.
Yeye anafanya massage vizuri. Tunaangalia pale unachagua full au half au one side.
Wateja wake hivi
Au kuna ile kama chapati unapiga upande huko afu unaambia lala tena huko unageuza huko. Unapiga mgongoni huko chikichi.
una experience mzee.
Mimi ni mtaalamu wa massage.
Wewe mzee?
Waliookoka wanafanywa na waliookoka.
Ah, tena nimejitetea. Waliokoka wanafanya na waliokoka. Huyu dada anaitwa nani?
Anaitwa Mage.
Mage. Yeye ana massage.
Ana massage center iko pale nani Msimbazi Center, mitaa Msimbazi Center kule.
Kwa hiyo anafanyia wachungaji massage, wa mama wachungaji maji.
Wachungaji, unajua wachungaji wanahitaji massage? Yes, sana sana sana.
Wachungaji hao wachungaji kwa kazi gani waliokuwa nao Sam?
Yes. Kwanza ile kusimama muda mrefu, miguu inahitaji kuna nini?
Sawa. Sasa nimetoka saluni basi leo.
Alafu kitu cha pili, wachungaji kwa sababu ya kazi zao pilika pilika kukaa nini, amesafiri ameenda kwa mhudumu huku, amekutana na watu nini, kwa mwili ukuta urelax. Amelala saa 4 saa 10 ameamka kufanya maombi. Kwa hiyo mwili unahitaji kidogo kupata ile yani ile massage yani.
Sasa mbona unajiandaa ile massage?
Yaani sina naifikiria ile massage yani.
Unafanyaje?
Naifikiria ile.
Hivi nataka nijue wewe ushaifanyia massage wewe?
Massage full wewe.
Unaenda somewhere.
Yeah, massage full mbona naendaga?
Sasa hivi ya wachungaji inakuwaje hii wachungaji kwa mchungaji kama mchungaji nini nachukua mchungaji kama Kakobe kana kufanywa massage.
Yes, anaenda kuna sasa kwa kitanda cha kulala, naambia bwana unaambia.
Bishop Askofu Zakaria Kakobe.
Yes, iko ugumu uko wapi Jimmy?
Sasa wewe unajua unachukua vitu rahisi sana.
Wewe unajua kuna massage afu kuna massage.
Yaani mimi nimewaza. Au mfano Askofu Gwajima anaenda kufanyiwa massage.
Yes, inawezekana.
Malasusa anaenda kufanyiwa massage.
Yes.
Askofu Malasusa anaenda kufanyiwa massage.
Yes. Mbona hivi vitu vya kawaida hata hospitali zipo hizi zinaitwa physiotherapy. Yaani ni Kiingereza tu lakini massage.
Hivi Sam kweli hivi unamfanyiaje mtu kama mtumishi kama labda
Wale ukifika pale unalala, yaani unalala kabisa, mwili unakuwa umerelax, unaweka zile sijui.
anayekufanyia ni mwanaume au msichana?
Inategemea mwenyewe sawa hiari yako. Kuna wanaume, kuna wanawake.
Kwa mfano unafanya mtu kama Askofu Gwajima atachagua nani?
Siku sijui sasa yeye. Ila niulize mimi.
Nikuulize
Mimi huwezi kuja wewe Jimmy tunafanyia massage.
sasa si mwanaume?
Sasa nimetoka kunyoa afu mwanaume ananiosha mwanaume mwenzangu. Mwanaume mwenzangu ananiosha.
Mbona una imani? Kwani mimi siwezi kukuosha wewe?
Ha? Yesu pekee ataosha wanafunzi wake miguu.
Kwani mimi kukuosha?
Au mimi dereva pikipiki, afu mwanaume mwenzangu anapanda akishikilia hivi. Eti nitaanguka. Wewe usijishikilie hivi kwenye pikipiki ukaendelea tu vizuri.
Kwani ukimkumbatia mtu Sam mwanaume mwenzako kuna shida iko wapi?
Ngoja nisome message kwanza. Kwamba mimi ukinikumbatia huko sina tatizo sana. Lakini unakumbatiaje labda kwa nyuma, wanashika hivi mpendo, tumeokoka tunaenda mbinguni, dereva pikipiki afu mtu anakushika hivi hata anakuongelesha kwa sikioni hapa. Kwenye helmet anakuongelesha.
Unajua akili una mweu. Sawa, message tuendelee.
Inakushusha. Unapaki pikipiki, hebu shuka. Hebu shuka. Shuka. Uoga gani huo? Bado unajisikia huko nyuma, unajisikia hivi kama vita vya Idi Amin. Boniface Wambura anasema dance aliyocheza Bro Sam ni balaa. Yaani mwili mzima unatetemeka, mwili unatetemeka wote. Huyu atakusema tetema eti.
Mhm. Mhm.
Umenifumbua macho juu ya kiwango cha ujinga katika jamii. Boniface asema hivi Sam ni dengu au dengi?
Mm.
Ni dengi.
Ndio.
Dengu ndo nini?
Mhm.
Mwanachama wa kudumu, mwanachama kindakindaki wa Kabrasha, Rulea Sanga.
Ndio. Wapeleka kabrasha nani huyo? Ay, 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 tumsalimie Rulea, habari yako? Tuwasalimie sana. Tumpe hai Rulea. Rulea, habari yako? Habari yako Rulea Sanga? Umetisha sana mzee baba.
Na matangazo yake yale kama passport size.
Na matangazo yako? Ah, mimi simo. Rulea kasema sawa, mimi simo eh.
Samu, yani sina mbavu kwa kicheko, eti rafiki wa kweli wa marehemu, na kuomba Jimmy uwe na makini na mkeo asije Samu akakuzunguka.
Eh. Mm.
Na Rulea, mbona wewe ni mtu mzuri tu, mambo haya yametokea wapi?
Eh?
Mbona unaanza mambo ambayo hayapo?
Hapana, anazungumza ukweli lakini yuko sawa. Yuko sawa, anachokizungumza ni sawa. Yuko sawa.
Na Samu, eti Mungu amekuwa mshikaji sana, watu wanamchezea anavyotaka.
Mhm. Mhm.
Kabrasha kweli mmetufundisha na kutufurahisha.
Mhm.
Mjapani Music anasema shida hatusomi maandiko ya Kristo wa leo, ndio shida kubwa inapoanzia.
Mm. Mjapani huyo.
Boniface Wambura amerudi tena anasema hivi ukifa ukiwa usingizini unaamka ukiwa wapi?
Boniface Wambura.
Je, anasema ukiamka ukakuta umekufa unaamkia wapi?
Umekufa, unakuwa umemkia wapi yani?
Pole sana Uncle Jimmy kwa kuumwa.
Basi, asante sana ise.
Huyu Boniface.
Nani anaitwa?
Silvia Ngunya anasema mbona unakula na kushoto?
Mm.
Mbona amekalili? Kwani kula lazima iwe kulia?
Mm. Mhm.
Au kwa sababu inasema wanaleta kono la.
Corona nini?
Yeah. Cecilia Moshi, Samsa sana na kugawa bure. Anyway, you made my day, mbarikiwe sana. Margaret Kimweri, kwa kweli Mungu wetu si mjinga, si mwingi wa hasira.
Mm. Sawa.
Sio kwa haya mambo yanaendelea kwenye kanisa la leo.
Ndio.
Kama sisi tunayajua haya leo, sijui kesho itakuwaje kwa Wakristo wetu.
Mhm.
Rulea Sanga anarudi, anaandika James 3:1, to many of you should come teachers, my fellow believer, because you know that we teach will judged more strictly.
Safi. Mhm. Mhm.
Anasema tuwe makini na tunayolishwa na watumishi wa Mungu.
Mhm.
Yapo matamu ya kumeza na yapo machungu ya kutapika. Soma Biblia kuyaishi yale unayosoma yatakuweka huru.
Sawa.
Mary Steven anasema Ijumaa nimezunguka sana kwa channel nikitafuta kipindi, kumbe mlikuwa mnauguza.
Mm. Mhm.
Mungu awatunze zaidi.
Nani anaitwa?
Huyu anaitwa Mary Stephen.
Mary Stefana, Mungu akubariki sana, asante sana.
Mr. Kajomba Remelo, Samu we noma kwa story.
Mhm.
Chimwana Kasanda, hata mimi ningemtwanga makofi.
Mhm. Mhm.
Anaitwa Tanza TV, Live TV anasema mmetisha.
Mhm.
Ha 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 ha. Alafu ukiona mtu kwenye group la WhatsApp umeandika kitu akaandika hapo chini yake ha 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 ha, jua mnafiki.
Message ni nyingi. Mm. Mm-mm.
Kwenye group la WhatsApp ukatuma jambo pale akaja akaandika hapo chini ha ha ha, sio kicheko, ni kicheko cha Yuda kinaitwa.
Kicheko cha nini?
Kicheko cha Yuda.
Kwani kicheko cha Daudi kikoje?
Cha Yuda.
Cha Daudi ndio kikoje? Sasa iko ni cha Yuda, cha Daudi kikoje?
Cha Daudi si cha ushindi.
Ah.
Cha Yuda ni cha kinafiki sana.
Yaani nchi.
Yaani anamchekea hivi nitakuchinja bali.
Anyway, sababu mimi kuna jambo moja hivi, naomba nikuulize. Kuna thamani. Okay, tunaona rais watu wakifanya vitu vikubwa anawashukuru, saa nyingine anawateua wanakuwa viongozi wakubwa, anawapandisha vyeo. Nataka nijue hivi mziki wa gospel kwa miaka yote toka umeujua, thamani ya mziki wa gospel ni ipi? Ishae kutolewa yani kwa jamii, yani jamii ikaona thamani ya mziki wa gospel kwetu.
Kidogo hapo.
Nini tena una Google?
Kuna kitu nataka
Kama una Google sema, kama una Google.
kisha Google.
Umesha Google kimekuja sasa? Au internet makwepo?
Na iko vizuri.
Hapo kama iko vizuri safi, basi haina shida. Yaani nafikiria Sam, mziki wa injili umesha kupewa thamani. Mziki wa injili au ni dhambi?
Hapana, sio dhambi.
Maana sisi wapendwa Bwana sisi naangalia.
Na kuupa thamani muziki wa Injili ni kuamua tu kwamba Fulani kifanyike kwa ajili ya kuthaminisha, kuwajali, kuwatambua, kuwapongeza watu wanaofanya kitu cha namna hiyo.
Mm. Mfano hapo hapo hawa waimbaji wa mziki wa Injili, sitaki kujumlisha kwamba kuna wakubwa kuna wadogo, kwa ujumla kuanzia kwaya, vikundi, kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Sawa. Lini wamewahi kuthaminiwa kazi zao? Kwa sitaki kuzungumzia kuduplicate, yani kupewa kitu fulani kama cha heshima.
Mm. Mm.
Wamesha kupewa
Mwaka 2011, kama sio 2010, 2011,
11. 11, 19, miaka 9.
yes, iliyopita, iliyo kufanyika Tanzania Gospel Music Awards.
Tanzania
Gospel Music Awards.
miaka 9 iliyopita.
Yes, 9 iliyopita ile.
9. Mwanafunzi wa darasa la ngapi hapo?
Huyu ni mwanafunzi wa darasa la pili. So tunaanza shule tukiwa na miaka 7.
Darasa la pili. Nataka nijue sana. Yaani ninaona Bongo Flava wanavyopewa thamani,
Na mwaka 2014 kama sio 15 zilitolewa tena tuzo za heshima.
tuzo za heshima.
Hiyo walifanya Tanzania Gospel Music, ile ya kwanza walifanya Tanzania Gospel Music Promoters, au walifanya ya pili Come and See Music Promoters.
Come and see Promoters. Nakumbuka ilikuwa Diamond hiyo.
Yes.
Nataka nijue sana. Kuna yani hiyo, yani huu mziki, yani mimi nikiangalia jinsi ambavyo Rosie amefanya kazi, nikimwangalia Upendo, nikimwangalia Kirairo, nikiwaangalia kina Goodluck, nikiwaangalia kina Angel, nikiwaangalia kina nani, sijui nani, na Martha nani, wamefanya sana kazi na watu wanazipenda sana nyimbo zao, lakini thamani yao sawa hawaipati.
Mm. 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 Mm.
Kwa nini?
Kuna vitu vingi sana. Kuna vitu vingi sana. Labda naongelea katika maeneo tofauti tofauti.
Sawa,
Moja, bado wanamuziki wengi sana wa Injili kwanza wanaamini watalipwa mbinguni.
watalipwa wapi?
Mbinguni.
Hapana sawa.
No, sio kwa nakupa sababu kwa nini hawapati thamani.
Okay. Kwa nini wanaamini watalipwa mbinguni?
Sio sawa wataenda? Maana kwa sababu wanajua no, wao wanaamini kwa sababu huyu ni utumishi na watapata taji, watapata zawadi kwa sababu utumishi.
Malipo ni hapa hapa duniani, Samu. Hivi mimi ukanipe taji nishakaa kule? Mimi nataka taji niipate hapa, Samu.
Sasa hiyo wewe, mimi natoa sababu kwa nini watu wamekwama. Mimi natoa sababu.
Sawa.
Kwa hiyo wengi wanaamini kwa sababu watapata taji mbinguni, kwa hiyo hata usipomthamini, usipomjali, yupo anayemjali na atampa tunu akifika mbinguni. Na wana maandiko ya kusimamia.
Sawa.
Sababu ya pili, muziki wa Injili bado unahesabika ni huduma.
Mziki wa Injili unahesabika?
Ni huduma, sio kazi kama kazi.
Sio kazi kama kazi.
Sio kazi kama kazi. Muziki wa Injili bado ni huduma. Ndio maana sasa
Mimi mbona kwangu nauona kama sio huduma. Okay, samani, nauona ni huduma, lakini nauona unatakiwa uwe na thamani kwa mtu.
Thamani inakujaje kama kila mtu anaona ni huduma? Yaani unapoona ni unajua huduma, ukishamaliza kuimba unasema ubarikiwe. Mungu akubariki.
Naishije?
Hiyo Mungu anajua. Sio maana nakwambia kwa nini watu wamekwama. Ukitaka sasa uwe na thamani kwa kitu lazima kitokee. Hivi nakwambia vitu ambavyo vinasababisha vitu visitokee. Sababu ya tatu, hakuna mtu anajitokeza kufanya kuonesha thamani ya wale watu.
Kufanya kuonyesha thamani ya wale watu.
Kuna wakati mwingine tunasemaga hivi, kuwa na idea ya biashara haimaanishi ni mfanya biashara.
Sawa.
Kwa hiyo wengi wanaweza kuwa na huduma ya wanawimba muziki wa Injili, wanafanya muziki wa Injili, lakini hamna mtu anakuja kuonyesha kwamba hichi mnachofanya kina thamani na kinatakiwa kuthaminiwa, na watu wakaonyesha namna ya kuwathamini wale watu.
Okay. Hiyo umenijibu vizuri. Kuna haja ya kuwa na tuzo kwa ajili ya kuthamini kazi zao. Iko haja?
Haja kubwa tu.
Iko haja. Okay. Hapo sasa nakuja kwenye hapo nakuja kwenye jambo jingine.
Haja kubwa tu ipo.
Kwa mfano nikiwaangalia hawa wadada wakubwa kwa majina yao wote tunawajua, wametengeneza njia kubwa sana kwa hiki kizazi kinachokuja sasa hivi. Kwa nini tusifanye tuzo? Nawaza.
La kwanza niseme hivi, tuzo pekee hazionyeshi kwamba wanathaminiwa. Lazima watu wajue hivyo. Yaani ukitoa tuzo haimaanishi umewathamini.
Kaka, tuzo ni kitu kikubwa kaka, usiseme hivyo.
Yes. Thamani ni nini? Yaani thamani ni nini?
Mimi simaanishi hela, lakini kuonyesha kwamba hivyo unataka kuniambia kwenye haya magari yaliyopita barabarani hakuna mtu ambao ana CD za hawa waimbaji?
Ndio wanasema Wewe watoto ndio kuthamini wanakupaga tuzo.
Mimi kwa kazi yangu
Mfano kuna watu wanaangalia Kabrasha, kuna watu wanaangalia Chomoza, wanavyokuvalue, wanavyokuthamini, wanakupa tuzo.
kitendo tu cha kuandikia tu message na kiheshimu sana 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 kuliko unavyodhani.
Ehe. Sasa huyu amefanya kitendo cha maana yake ni hivi, kitendo cha kufanya kitu ni ishara. Unaelewa hapo?
Yaani kutoa tuzo ni ishara ya vile unavyomthamini. Mwangaliaji wa kipindi kwa kuonyesha ile ishara anavyothamini, anaandika message. Naendelea hapo. Sio unanisoma hapo? Kwa hiyo mtu kutoa tuzo ni ishara ya kuthamini kile kitu. Kwa hiyo tuzo zilizopo ni ishara ya kuonyesha kwamba mimi nathamini muziki wa Injili. Ni ishara. Unapotoa tuzo maana yake tuna respect. Hii ni ishara kwamba muziki wa Injili. Huyu mtu anapoenda nyumbani kwake, anapokuwa amekaa, amelala, anasema mnajua mwaka juzi, mwaka 2017. Kwa hiyo tuzo ni ishara, yani hauthamini au haupendi kwa kusema. Ila kuna kitendo utakao kifanye ndio unatoa ile tuzo kama ishara ya kuthamini.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo maana nilisema hivi, tuzo peke yake haitoshi kuonyesha kwamba unathamini, ila unatakiwa ianze from the heart, ya kutoka moyoni, na unaonyesha na ishara. Biblia inasema katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Ishara ya upendo inaambatana na kitu cha kutoa.
Sawa.
Kwa hiyo unapokuwa unathamini na kuonesha tunathamini, tutoeni tuzo kwa wanamuziki wa Injili. Kwa hiyo haja ipo na tuzo ni ishara ya kwamba tunathamini muziki wa Injili.
Mimi ninashukuru kwa sababu haja ipo na tunathamini mziki wa Injili.
Tena haja kubwa, useme tu haja. Inaweza kawa haja ni ndogo tu, lakini haja ni kubwa ya kutoa tuzo za muziki wa Injili.
Sasa mbona kama una hiyo haja unaitafsiri katika lugha nyingine?
Mimi nimesema tu haja ya kutoa tuzo ya muziki ni kubwa mno.
Mbona umesema haja ndogo bado? Hivi hakuna neno jingine kuseme haja?
Uhitaji wa kutoa tuzo ni mkubwa sana.
Asante. Nimekuelewa sana. Yaani ukisema hii haja napata wasiwasi kidogo, nakosa.
Okay. Kweli haja ni kubwa sana ya kutoa tuzo.
Anyway, sawa. Sasa nataka nijue mwaka huu 2019 nilikusikia kwenye Chomoza ukasema kwamba Chomoza watajitahidi kutoa tuzo mwaka huu.
Ndio.
Wewe nakumbuka ulikuwa ndo front mbele. Nihakikishie, je, mwaka huu tunaweza tukafanya?
Kwanza ni kuhakikisha kwamba hatujitahidi. Kujitahidi ni jambo ambalo huliwezi.
Sawa, hili jambo tunaliweza.
Hili jambo linafanyika. Ni kuhakikisha kwa maana kwamba mwaka 2019 tutaonesha thamani ya muziki wa Injili.
Sawa, Sawa.
Nikuonyeshe Jimmy, maisha ya Chomoza, yani maisha ya Chomoza yalivyo, 75% ni muziki wa Injili.
Ndio. 75 ni mziki wa Injili.
75% inaweza kuwa ni mwanamuziki ama nyimbo za wanamuziki.
Mziki sijui nini, sijui nini.
Mimi siwezi kukataa kusema kwamba sisi ndio tunabadilisha vipindi vya gospel vya kwenye runinga kutoka vilivyokuwa vile zamani kuja katika mtiririko wa kisasa katika namna ya uwasilishaji maudhui ambayo yako katika muktadha mujarabi.
Aja! Mwenyewe umejifanya kutafuta Kiswahili, yani umejiona makia sana nini kidogo hapo eh?
Kwa hiyo mujarabu wa uwasilishaji umekaa vizuri sana.
Sawa.
Maana yake ni kwamba kuna kitu ambacho lazima ukipe thamani yake ndipo kitaanza kutembea.
Sawa.
Nyimbo za Injili kwa zinaimbwa tu kwenye misiba, nyimbo za Injili zinaimbwa makanisani. Lakini sisi katika kupa value na wanamuziki kuwapa value, kuna vizuri sana tumevifanya. Kutengeneza kipindi cha TV, kufanya mahojiano nao, kuwashauri, hivyo.
Kutengeneza content tofauti.
Mpaka kufika hapa tulipofika sio kazi ndogo, tulichonga barabara.
Kabisa. Kabisa.
Sasa ipo haja ya watu ambao wametupa sisi thamani ya 75% kuwashukuru, kuwapongeza kwa kazi walioifanya.
Hicho ndicho nilikuwa nakisubiri. Hicho ndicho nilikuwa nakisubiri. Kuwafanyaje kuwashukuru na kuwapongeza.
Kuwashukuru, kuwapongeza na kuonyesha thamani yao.
Haiwezi kuwa hashtag hiyo. Tuendelee,
Kwa hiyo kuwashukuru, kuwapongeza na kuonyesha pia thamani yao. Wanachokifanya wasisubiri tu heaven. Malipo ni hapa hapa duniani tunaweza kuyafanya.
Yaani kwa kweli mimi naumia Sam kwa sababu hawa waimbaji wote kwa ujumla wanafanya kazi kubwa sana Sam. Sikufichi.
Na wengi wa Injili ya nyimbo nyingi.
Nyimbo nyingi zinatubariki. Tuko nazo kwenye maflashi, tuko nazo kwenye kila kona.
Na sasa MC kila weekend tunagonga.
Lakini nini?
Kila weekend tunagonga.
Sasa nataka uniambie mchakato ukoje? Hivi kwanza Chomoza imepata hicho kibali kwanza cha kufanya hizo tuzo?
Mchakato
Maana unapojiongelesha hapa.
sisi tuko vizuri kwa kweli.
Sam wewe.
Huwezi kufanya kazi bila kufuata taratibu na sheria za nchi, hususan katika awamu hii ya 5 ya Rais John Pombe Magufuli. Kwa hiyo katika kuliweka hili jambo bayana, sisi tunacho kibali, vibali vile tunavyo. Kibali cha kwanza ni kibali cha kufanya kazi za sanaa nchini ambacho kimetolewa na
Iko hata mimi nilishakuaga nacho. Iko cha hicho simple, iko simple.
Baraza la Sanaa Tanzania.
Cha tuzo baba unacho, wewe tuzo unacho.
Kama simple ungeuliza wale wengine wanaaga tuzo walikwamia wapi? Kwanza tulikuwa na kibali cha kufanya kazi ya sanaa Cha pili, tuna kibali cha kufanya tuzo za muziki wa Injili 2019.
Kibali umepata Samuel sasa ni kibali.
Kibali. Sio kibali, ganda. Ganda ninalo.
Ndio maana unajitamba basi na hivi si kulipata unapataje lile gumu eh? Jinsi ya kulipata.
Sio ngumu sana kama una akili zako.
Kama unafanya
Kama una akili zako timamu.
Okay, sawa sawa.
Kama ungaunga mwana utaishia njiani. BASATA ana maswali.
BASATA hapana. Ni BASATA mimi niliendaga kufuatilia siku kibali. Ai.
BASATA ana maswali wako vizuri.
Katupia huko akasema hapana, Mungu hapana, siku nyingine.
Lakini sisi tuliambia, mimi nikamwambia sisi tunataka kuwa mfano kwamba yote yawezekana kwa kiaminie. Nyinyi semeni tutarekebisha, semeni tutarekebisha, semeni tutarekebisha mpaka tukamaliza.
Paka mkamalizana nao.
Tukamwambia mnalo, akasema tuna kibali cha kufanya kazi.
Mwambie mtu mdau anayetazama kwenye Kabrasha muda huu ya kwamba muhakikishie kwamba tunafanya tuzo mwaka huu, na je, kupitia Kabrasha atakuwa anapata mchakato?
Naomba nikugeukie katika jina la Yesu Kristo siku ya leo.
Hi, Mungu wangu.
Nataka kuhakikisha kwa 921% tuzo za muziki wa Injili mwaka 2019 zitafanyika, na wenye dhamana pekee ya kufanya tuzo za muziki wa Injili Tanzania kwa sasa ni Chomoza, ndio tunaosimamia tuzo hizo.
Sawa.
Na kupitia Kabrasha utakuwa unapata updates mbalimbali zinazohusiana na tuzo, na tutakuwa tunaruhusu wadau kutoa maoni yenu, namna gani tunaweza kuboresha, namna gani tunaweza kupeleka mbele, ama namna gani tulifanya jambo hili liweze kuwa kubwa katika ukubwa wake. Janja janja, unga unga mwana haitakuwepo. Mikakati iliyoandaliwa sio ya nchini, ya kimbingu, na kila ambacho tumekikusudia sisi kukifanya kitafanyika katika ubora uliotukuka, kwa sababu tuna dhamana ya serikali, lakini pia tunayo dhamana iliyotolewa na wizara. Kwa hiyo tunayo haja ya kufanya pasipo kuiangusha serikali yetu. Lakini cha tatu, sisi tuna haja ya kufanya hivyo, sisi tuna watu tunaoaminiwa.
Ndio.
Kwa hiyo tukuonyesha uaminifu, tutafanya jambo hili katika uhakika. Habari mbaya kwa watu ambao wana muziki wa Injili hawajajiandikisha BASATA. Tunatamani wengi mjiunge. Inawezekana isiwe kigezo pekee, lakini mkijiunga wengi kujiandikisha pale BASATA kama ni watu mnaofanya kazi za muziki wa Injili Tanzania, itakupa advantage kwenye maisha yako, kwenye mauzo yako, lakini pia itakuongezea points katika kupata zile tuzo kutokana na mapendekezo utakayokuwa umependekezwa. Ipo timu ya majaji, ipo timu ya kamati, na ipo timu pia ya wasimamizi wakuu, yani Chomoza Media Group, ambao sisi hapa mimi na Uncle Jimmy. Basi.
Rudi huku baba. Tumalize kwa kushukuru wadau na tuseme tu asante. Leo Ijumaa sikutaka tuwe na vitu vigumu, maana kila siku tunamalizaga na mavitu ambayo tunatoka unakuwa na mawazo mawazo, vitu vizito vizito. Mwaga vinanivuruga sana akili yangu. Una jambo lolote la kuwashukuru watazamaji? Leo Ijumaa tunafunga shule leo.
Nalo jambo la kuwashukuru.
Karibu.
Nashukuru sana kwa komenti zenu.
Kwa nini unageuka hivyo? Kwa nini usiwageukie pale? Si wale pale?
Wadau, komenti zenu fupi fupi zimesaidia.
Ehe, sawa.
Kama leo Ijumaa leo hatuna maji, hatuna chakula, kwa sababu aliyejifanya sponsor ameshaishiwa. Kwa hiyo huu upendo ni wa msimu, ni seasonal. Zile komenti zenu fupi fupi zimechangia sana. Lakini pia hii ni sehemu nyingine ya ishara ya roho mbaya, kwamba bora tukose wote tu, tusile wala tusinywe juisi wala maji. Unafanya kipindi kizima tangu mwanzo mpaka saizi nakosa hata maji. Mgeni mwalikwa nashindwa kunywa hata maji. Anayeongea sana hanywi hata maji, hanywi hata juisi. Angalau kilopita alipata angalau nyama. Kumbe ndio sikujua kama ile nyama ni bando la mwezi mpaka Juni iishe. No water, no food, no juice. Baada ya kusema hayo naomba kuwasilisha. Kuna lingine? Niage?
Aga.
Siage kwa taarifa yenu. Haya mambo tutakuwa tunayaandaa.
Wewe kwenda zako huko. Jamani, mimi ninawashukuru sana. Asanteni sana. Mungu awatakie baraka njema kwenye maisha yenu na awatakia weekend njema. Na muwe karibu na familia zenu na watoto wenu.
Na mimi naomba niage.
Sasa sisi mimi nimeshamaliza saa, kwani lazima wewe umeaga mara ngapi? Hii mara ya tatu naaga.
Kwani mimi na ni mwili mmoja? Kwamba ukiaga hela mimi nitakuwa nimeaga. Sika mtu age kivyake.
Basi naomba tuishie hapo.
Wale ninaowadai nawakumbusha, niliwaambia nina platform nyingi sana za kukumbusha madeni yangu. Wale ninaowadai sawa, mtu kama Rulea Sanga namdai tangu mwaka 2015.
Lakini Sam, hii ni media Sam. Sasa kwa nani?
Rulea Sanga 2015.
Toka 2000 ngapi? Rulea Sanga.
Yes. Rulea Sanga.
Jamani Sam wewe.
Yesu anaweza karudi kesho. Na hakuna jambo baya kama kwenda mbinguni na madeni. Tafadhali nirejeshe langu.
Hivi Sam, kwa hiyo hiki ndio kisemeo. Hii ni media Sam, sio sehemu ya kumsema mtu.
Nilisema nina sehemu nyingi za kukumbusha madeni yangu.
Lakini kisheria sio haki, sio sawa.
Haki vipi bwana? Haki iko mbinguni tu huko.
Hata wanaungua wenyewe pia kule wanaungua kwa haki zao.
Tumemaliza jamani. Mwe na siku na weekend njema.
Eh? Mbona tumemaliza kama ni ajali?
Ndio mimi si ndo kiranja. Tumemaliza.
Ah, shikamoo basi.
Kwa vibweka, vichekesho na vistori vya kuchagiza
I'm so excited, very excited, like for real, I love Ambwene.
zikimiminwa na komenti fupi fupi. Hili ni KABLASHA, yani the folder. Anko Jimmy na Samsa Sali ndani ya KABLASHA utapata udambwi udambwi wa social media,
Wamama oye, muko nyumbani.
Oye.
Nini wakina mama?
Tumewaitikia kwa niaba yao.
Mwaitikia kwa niaba yao.
habari na matukio kede kede. Hapa hakipiti kitu, hatuachi kitu, tunakombeleza masalia yote na kuyaweka kwenye KABLASHA aka the folder.